Allah subhanahu wa ta'ala anataka sisi tusimwache Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo lolote, sawa baada ya kufa kwake au kabla ya kufa kwake. Na baada ya kufa kwake kushikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kushikamana na mafunzo yake na sunna zake, yale aliyoamrisha unayafanya na yale aliyokataza unayaacha. Huku ni kushikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwake. Na sisi tuko wapi katika hili ya ikhwa, katika amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mafunzo yake? Bali wengi wetu tunafuata mafunzo yasiyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunayashika zaidi kuliko mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi wetu tuko hivyo, tuko tayari kukamatana na mafunzo ya walimu wetu na mashekhe zetu, hata ikiwa mafunzo yao yanakhalifiana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wengi wetu tuko na ushabiki wa madhahib, mimi madhhabu fulani, hata ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha jambo linakhalifiana na madhhabu yako, wewe uko tayari kukamatana na madhhab na kuacha mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaona hata kwenye sala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safu anasema al-ka'b bil-ka'b wal-mankib bil-mankib la tad'a furujati lish-shaytan, kisigino kwa kisigino, bega kwa bega, wala msiache mianya kwa shaitan katika safu. Unaweza ukamsogezea mtu mguu ili mgusane, akwambia madhhabi yangu mimi Hanafi, sisi mahanafi tugusane. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unasema Hanafi, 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 hadith mbele yako, lakini ndio madhhabu yetu. Idhan madhhab kwa kweli ina nguvu kuliko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, achia ndevu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ufu liha wakhfu shawarib, punguza sharubu, achia ndevu. Sasa sisi madhehebu yetu sisi unatakiwa upunguze. Madhhab, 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 la. Madhhab ikikhalifiana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madhhab inakaa pembeni. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yenye kusimama, mbora wa viumbe, kipenzi cha Allah, maneno yake lazima yasimame, si maneno yote mwingine.
Maneno yake.